Kutoka makao makuu ya nchi na sasa ni mji mkuu wa kibiashara Dar es Salaam. Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC chini ya Wizara ya Nishati na Madini limefikia makubaliano na kampuni ya Dangote juu ya bei ya mauzo ya gesi asilia kwa ajili ya matumizi ya kiwanda hicho.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa TPDC Mhandisi Kapuulya Musomba amesema kazi ya kuunganisha miundombinu ya gesi asilia kwenye mitambo ya kufua umeme utakaotumiwa na kiwanda hicho itaanza mara moja.
Sisi tulianza mara moja mazungumzo mara moja baada ya hapo, na tumekuwa na vikao vingi. Ilipofika Jumanne tulifanya kikao cha kwanza kikubwa wiki iliyopita, na Jumatano makubaliano yakawa yamefikiwa kuhusiana na bei ya gesi ya kuuziana. Na leo tulikuwa na hatua nyingine ya pili, ni juu ya namna ya ujenzi utakaoweza kufanyika na utakuwaje na itafanyikaje. Leo pia tumefikia makubaliano kwamba utajengaje na itafanyikaje na atafanya nini, hii kuweza kukamilisha kile ambacho Mheshimiwa Rais alikuwa amekielekeza, tukifanya chini ya uongozi wa wizara. Kwa kikubwa ambacho nitaka nikiseme kwa watu wote kwamba tumepata nafasi ya kufanikiwa sawa sana maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, na tungependa watu wananchi wajue na umma wote kwamba hili jambo limetekelezwa na limefanyika. Kwa hiyo habari ya Dangote na gesi na TPDC na serikali ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu limeisha sasa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Dangote Sada Ladon Baki amemshukuru Rais Dr. John Magufuli kwa kuwapa mwongozo ambao umewezesha kufikia makubaliano ya TPDC na namna ya kupata gesi kwa ajili ya uzalishaji kwenye kiwanda chao.
Hatua hiyo imefuata baada ya Rais Dr. John Magufuli kutaka TPDC kukamilisha makubaliano na Dangote juu ya mauzo ya gesi asilia katika kipindi cha siku 4.